Mfalme, tunakualika, njoo Yesu, njoo mioyoni mwetu Mfalme, njoo kagange mioyo zetu, ongee na wanao Mfalme ajabu, wanayepitia katika magumu ukawaponye, ambao wajua njia zetu, watufahamu, watuelewa vyema. Wewe ni komanda kimbilio, wewe ni ngome zetu, Baba wa rehema. Tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Baba, nena na watoto wako, neno lako linapopita likazungumza na kila mmoja. Baba, mimi ni chombo, tumika ndani mwangu Yesu, kusanyike kakuone wewe Yesu, kanene nao Yesu, kasulisha maisha yao Mfalme, na kutegemea tukiamini kwako. Tukapofika mwisho tukakuone wewe, sifa zote tukufu ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tumekiamini. Kama tungali tumesimama, tusoma katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 11 kuanzia penyewe. Waebrania 11 kuanzia penyewe.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Bwana abariki, tutapata kuketi. Bwana abariki sana. Leo tunajifunza juu wajibu ya mwamini. Wajibu ya mwamini. Bwana abariki sana. Mara kwa mara sisi tunajua mtu anapoamini ujumbe, anapokubali ya kuwa hili neno ni ukweli. Bwana abariki sana. Alafu abatizwe kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Hapo tunamuita mwaminio. Bwana abariki sana. Ameamini ujumbe. Bwana abariki sana. Na katika tunaposoma ujumbe wa nabii alipoeleza waaminio atakana awe na kanisa lake la nyumbani. Bwana abariki sana. Ambapo litashughulika na maisha yake, litamjali. Bwana abariki sana. Akasema kitu ya kwanza kwa mwaminio inatakana uwepo wake, kuonekana kwake. Bwana abariki sana. Kukuja kwake kanisani. Bwana abariki sana. Ya pili, kutoa sadaka zake na fungu la kumi na kusapoti shughuli za kanisa. Bwana abariki sana. Sisi hatunanga ya kuwa tuko na rekodi ya kuandika ya kuwa huyu ni mwaminio, kama jinsi makanisa yanavyosema fanya huko nje, ya kuwa wanakuwa na kitabu cha rekodi, wanajiandikisha kila mwaka. Sisi tutakutambua kwa kukuja kwako, kutoa fungu la kumi yako na sadaka yako na kusapoti kanisa. Bwana abariki sana. Hapo unatambulikana kuwa muamini wa mahali hapa. Bwana abariki sana. Lakini ni zaidi ya hayo. Bwana abariki sana. Inatakana iwe zaidi. Bwana abariki sana. Kitambo uitwe muamini, tunarudi sasa kwa imani. Bwana abariki sana. Imani ni kuamini kitu fulani. Bwana abariki sana. Mwaminio ni kuamini kitu fulani, kuamini kitu, kuamini ya kuwa hii kitu ni ukweli. Bwana abariki sana.
Amen.
Ya kuwa hii njia ni ukweli. Bwana abariki sana. Ukiamini kitu chochote ambapo unaamini kwake, ukiamini kwa waganga, wewe pia kuna watu ambao waliamini kwa waganga. Kuna watu ambao wanaamini kwa watu. Kuna watu ambao wanaamini kwa vitu mbalimbali. Bwana bariki sana.
Amen.
Sisi tunaitwa waaminio wa ujumbe wa wakati. Bwana bariki sana.
Maana tuliamini ujumbe ambao ulihubiriwa na Nabii Branham, ambao unaturejesha kwa Biblia. Bwana abariki sana. Sio ujumbe mpya, hapana. Ni ujumbe ambao ulihubiriwa kwa ajili ya kuturejesha, kurejesha. Wakati tunaposoma kulingana jinsi vizazi vilikuwa vikiendelea, ilikuwanga kanisa likipotoka kutoka kwa njia, lazima Mungu alipenda ulimwengu huu akapenda watoto wake, lazima ainue mtu nabii wa kurejesha kizazi kwa ujumbe, kwa neno. Bwana abariki sana. Sasa sisi tulirejeshwa kwa ujumbe huo wakati. Bwana abariki sana. Tukayaamini huu ujumbe, ndio tukaitwa waaminio. Bwana abariki sana. Sasa tunazungumza juu ya mwaminio, anatakana afanye namna gani, awe namna gani, atembee namna gani, ashinde namna gani. Bwana abariki sana. Kuna wengine huwa tunawaita waaminio, lakini kuna vitu ambao wanategemea. Bwana abariki sana. Unapotegemea kwa chama sana sana, kwa vyama, wewe usio mwaminio ujumbe, unategemea kwa vyama. Bwana abariki sana. Nataka mwaminio, anatakana aamini ujumbe jinsi ulivyosema. Bwana abariki sana. Tukianza kulegesha maneno mengine na kuingiza maneno mengine, hapo hatutakuwa tunaamini ujumbe. Bwana abariki sana. Tukianza kuleta mafundisho mengine ambayo kando na ujumbe ama kando na Biblia, hapo tutakuwa sisi sio waaminio wa ujumbe. Bwana abariki sana. Waaminio wa ujumbe natakana waamini ya kuwa ujumbe ni ukweli 100%. Hili neno ni ukweli kabisa 100%. Bwana abariki sana. Tunasoma kuhusu imani. Juu imani sisi huwa tunaitwa waaminio, lakini imani tuliamini. Bwana abariki sana. Tuliamini kwa ujumbe. Bwana abariki sana. Sasa tumesoma kuhusu imani nini? Ndugu, tarudia.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Bwana abariki sana. Imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo tunayoyatarajia. Ndugu, keti kwanza. Tunayoyatarajia ambayo hatuyaoni. Bwana abariki sana. Kwa mambo ambayo tunatarajia ya kuwa yako mbele lakini hatujayafikia. Bwana abariki sana. Watu wengi hushindwa vita hivi kwa sababu hawana imani. Wanashindwa kwa sababu imani yao imeshushwa chini. Bwana abariki sana. Wameshindwa. Lakini ukiamini kabisa 100% imani, Biblia inasema imani inaweza amrisha milima ikang'oeka. Bwana abariki sana. Imani tunaamini ya kuwa mbingu iko. Tunaamini ya kuwa kuzimu iko. Tunaamini ya kuwa Mungu yuko. Bwana abariki sana. Tunaamini ya kuwa mapepo yako. Bwana abariki sana. Lakini tunaamini kwa ujasiri kabisa kuwa Mungu aliahidi kupitia kwa Biblia hii atatushindia na anatushindia. Bwana abariki sana. Ni nini kinafanya mgonjwa tunasema hauna imani ndio maana hii imekupata? Bwana abariki sana. Yeye anasema naamini, lakini ukiamini ya kuwa Yesu hako na anaweza kuniponya, Bwana abariki sana. Kwa akili yako kutoka ndani ya moyo, Bwana abariki sana. Sio kuamini kwa nje. Nataka na uamini kwa akili ya ndani ya moyo, Bwana abariki sana. Uamini, imani itoke ndani ya moyo, Bwana abariki sana. Ukiamini, unaamini hata kama wewe ni mgonjwa kabisa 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 kabisa, watu wanakuja wanakukatia shauri ya kuwa huyu amekufa. Ukiamini ya kuwa sitakufa, hautakufa. Bwana abariki sana. Watu wengi kitambo wafikie katika hali ya kufa, wengi huwa wanakata shauri ya kutokuamini, anasema hii sasa imeshindikana. Unapata anaita watu, Fulani njoo, mniitie fulani, mniitie fulani, mniitie fulani, mniitie fulani. Anaanza kugawa vitu zake. Baada ya kugawa siku ya kwanza, ya pili, labda anaondoka, ama hata usiku huo. Ni nini kinafanyika? Anakuanga amepoteza tumaini, ameamini ya kuwa anakufa. Bwana abariki sana. Ukiamini ya kuwa, ukiwa na imani timilifu ya kuwa unakufa leo, haitapita ya masiku unakufa. Bwana abariki sana. Ukiamini ya kuwa hautakufa, Bwana abariki sana. Katika shida hii mimi ni mshindi. Bwana abariki sana.
Amen.
Unakuwa mshindi.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Katika tabu zangu nitatoka mshindi. Bwana abariki sana. Unatoka mshindi. Bwana abariki sana. Yaani imani haitumii macho. Watu wengi wanatumia macho kwa kuona vitu. Bwana abariki sana. Wanatumia macho kwa kuona, hiyo haiwezekani. Lakini Mungu alituahidia yote inawezekana kwa imani. Bwana abariki sana. Kwa imani yote inawezekana. Lakini kutumia macho utashinda. Bwana abariki sana. Tunajifunza somo hili, maana ni nini kilifanya wana wa Israeli wasiende Kanaani? Nini kiliwafanya? Imani. Bwana abariki sana. Imani. Imani, hawakuwa na imani. Wale wapelelezi walipoenda kupeleleza ile nchi, wakaona ya kuwa watu ambao sisi tuliwaona kwa macho yetu ya nje ni wakubwa kabisa, na sisi tumeonekana mbele zao kuwa kama panzi. Bwana abariki sana. Tumeonekana kuwa vitu vidogo sana. Hesabu 13, Hesabu 13:27, Hesabu 13:27. Tulionekana kuwa kama panzi. Bwana abariki sana. Tulionekana kuwa vitu vidogo sana. Yaani walisahau matendo ya Mungu. Walisahau nguvu za Mungu. Yaani Mungu amefungua bahari, wamepita katikati ya bahari. Wakafika jangwani, wakaanza kulishwa vyakula ambao hawajui ya kuwa vinatoka wapi, vinatoka mbinguni. Bwana abariki sana. Yaani vyakula vinanyesha kama mvua. Wakafika pale wakasikia kiu. Wakanungunika kabisa, akalilia Mungu akaambia Musa, gonga mwamba huu. Mwamba ukatoa maji. Bwana abariki sana. Lakini walipofika katika dakika ya mwisho wakapoteza tumaini, wakapoteza imani, wakaanza kutumia macho ya nje. Ndugu, utasoma.
Hesabu 13:23. Wakafika bonde la Eshkoli,
Kafika bonde hilo,
na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu,
akakata tawi. Walifika huko, wapelelezi walienda kupeleleza ile nchi, wakafika huko, wakakata tawi moja ambalo lilikuwa na zabibu. Endelea.
wakalichukua kuwa kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makomamanga pia na tini.
Lakini
Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi.
Karejea baada ya kupeleleza nchi.
Mwisho wa siku 40
Mwisho wa siku 40
wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
kafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wana wa Israeli katika jangwa la Parani.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Akaonyesha matunda ya nchi.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma,
Tulifika kwa ile nchi ambayo Musa alitutuma.
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Hakika yake ni nchi ambayo yenye maziwa na asali.
Na haya ndiyo matunda yake.
Na tumekuja na matunda yake kuthibitisha kuwa ni nchi mzuri kabisa.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile,
Lakini sio, unaona imani yao sasa imepunguka kabisa, hawana imani. Lakini wamesahau nguvu zile za Mungu. Endelea.
lakini watu wanaokaa katika nchi ile
Lakini watu ambao wanakaa kwa ile nchi hakuna nguvu kabisa.
ni hodari, na miji yao ina maboma,
Miji yao iko na maboma,
nayo ni makubwa sana.
nayo ni makubwa.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Pamoja na hayo, wana wanawake walikuwa huko, walikuwa wakubwa wakubwa kabisa.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Kalebu akasema mtulizeni, tulieni kwanza, tulieni kwanza. Kalebu akawaambia, endelea.
akasema, na tupande mara,
Akasema twende ma.
na tupande mara tukiitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Bila shaka Kalebu akawa na imani kabisa. Yoshua, Kalebu akawa na imani kabisa. Hawakutumia macho ya nje. Bwana abariki sana. Hawakutumia macho ya nje. Nasema imani, usitumie macho ya nje. Bwana abariki sana.
Amen.
Imani ni maneno ambayo imani ni kutoa ya kuwa haiwezekani, unaweka inawezekana.
Amen.
Bwana abariki sana. Yaani hii haiwezekani. Mtu akisema hii haiwezekani hana imani. Bwana abariki sana. Waaminio halisi wanatembea inawezekana. Inawezekana. Maana tuliahidiwa. Inawezekana. Bwana abariki sana.
Amen.
Mwaminio anaamini ya kuwa inawezekana.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Mimi tukienda pale ati hapa sasa kwa milima hapa hatutaweza. Nikitembea na huyo mtu nasema hapana. Wewe sasa sio mtu wa kutembea na, kwa sababu kuna nishusha imani. Bwana abariki sana. Inawezekana. Bwana abariki sana.
Amen. Amen.
Inawezekana.
Amen.
Unatoa haiwezekani, unaweka inawezekana. Bwana abariki sana.
Amen. Amen.
Kulikuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka pale ng'ambo, huku ng'ambo, lakini tulikuwa tunapitia ile sehemu ya Kisumu pale, tukapata suo imejaa, suo imejaa kabisa. Tulikuwa kama watu sita. Ni wakati huo nilikuwa na ujasiri kabisa, nilikuwa mtu mwenye niko na imani ambayo imejaa. Nikawaambia, kwa nyinyi kuna yule mwenye anaweza ogopa tusipite kwa hiyo maji. Jamaa akasema walinidhania kuwa mimi naweza kuogelea, kumbe siwezi kuogelea, lakini kutumia kwa imani tu. Bwana abariki sana. Kuna yule mwenye anaweza kuwa na hofu. Mmoja akasema mimi hapa siwezi pita. Akasema sasa wacha nitangulie na wale ambao wako na imani ya kuwa atapita. Bwana abariki sana. Wacha nitangulie na wale ambao wako na imani. Imejaa maji, imejaa. Siwezi ogelea. Lakini najua tu watu wanapiga tu miguu hivi na mikono, wanapiga tu miguu na mikono hivi. Siwezi ogelea lakini Bwana abariki sana. Si unapiga tu hivyo, unapiga hivyo, unapiga hivyo, unapiga hivyo, unapiga hivyo na miguu na unafanya hivi, unaogelea tu. Bwana abariki sana. Nikawa na imani nitaogelea leo hii. Leo nitaogelea. Kama sijawahi ogelea, maji imejaa lakini nitaogelea. Kasema sasa nyinyi ambao mko na imani tunataka kupita mahali hapa. Msinishike. Kwa sababu nilikuwa nasikia kuwa mwingine alikuwa amelia, mwingine akakufa wote. Msinishike, eh? Sasa nikawa nashika hapa tai hivi. Anapiga, napiga, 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 napiga. Navukisha moja. Nasema kumbe niko na imani tena, narudi, narudi sasa nafanya mazoezi kuogelea kwangu kwa kwanza. Bwana abariki sana. Natumia imani. Bwana abariki sana. Nasema maneno ya imani. Kapiga, nikapiga, nikaogelea wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikazoea. Kasema huyu mwenye amekuwa muoga sasa ni wa mwisho. Kuogelea, kuogelea kufika katikati amenikwamilia. Tukaenda, tukaenda, penye tunaenda sasa ndio kuna maji mengi imekimbia.
Tunaenda huko kwa imani, tunapita. Nikawa nginyesha pale penye tunaenda, maji katutupa hapo karibu na hapo, tukavuka. Bwana abariki sana. Asema tumepita, tumepita. Bwana abariki sana. Imani. Bwana abariki sana.
Amen.
Kutumia imani. Bwana abariki sana. Sikuwa najua kuogelea, lakini wakati huu nilitumia imani nikaogelea. Bwana abariki sana. Nasema imani ni kuweka haiwezekani, kutoa haiwezekani, kuweka inawezekana. Bwana abariki sana.
Amen.
Shida ambayo watu wengi leo hii, hata waaminio leo hii, wanaamini vitu vingine haviwezekani. Bwana abariki sana.
Amina.
Wanaamini ya kuwa vitu zingine haziwezekani, zinatakana mganga. Ya kuwa wameiba ng'ombe. Yaani watu walikuja usiku wakafungua ng'ombe za mtu. Mwamini atoke ukasema hapana, wacha tuombe kwa ajili hizi ng'ombe zirudi. Anasema hiyo haiwezekani, inatakana tu mganga akuje aweke dawa, ndio dawa ifanye namna gani ishike wale watu. Nimeonako mwingine wakikula nyasi, sasa mwamini anataka kuita ule mtu mwenye kulisha watu nyasi akuja afanye namna gani? Hata tuko wazo umeanguka. Bwana abariki sana.
Amen.
Kwa wazo tu ikikujia. Ikikujia wazo kama hilo umeshindwa. Bwana abariki sana.
Amen.
Mwaminio ni mtu mwenye anatembea kwa imani. Bwana abariki sana. Mara mingi kwa mingi mimi huwa napenda kujipatia mimi exam. Bwana abariki sana. Imani, unatumia tu imani. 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 Bwana abariki sana. Imani, mwaminio anatakana aishi kwa imani tu. Bwana abariki sana. Aishi tu kwa imani. Tulikuwa hapa Wednesday, nikisema ya kuwa tutaenda Nairobi kwa harusi, lakini nikawaambia mniombee, sina pesa hata kidogo, sina njia ya kwenda huko, kwenda na kurudi. Lakini ikifika wakati nitaingia kwa gari tu. Ikifika wakati masaa imefika na sina pesa, nitaingia kwa gari. Nikamwambia ndugu Felix, unaweza kuwa na hofu? Akasema siogopi. Akasema tutaenda sasa. Kama wewe uko na imani utaenda Nairobi. Tunaenda kesho. Bwana abariki sana. Kufikia kesho Thursday tulikuwa tunataka kutoka saa 8, nikaona pesa zikaingia kwa simu kiasi ya kufikisha sisi Nairobi. Nasema tutaenda, lakini kurudi Mungu anajua. Bwana abariki sana. Tena tutarudi tu ndugu. Usiwe na hofu. Kwenda Nairobi hatukuomba mtu pesa. Pesa ikaingia kwa simu. Bwana abariki sana. Tukatoka Nairobi tukaingia hapa. Bwana abariki sana.
Amen.
Imani.
Amina.
Watu wengi magonjwa yanawavamia kwa sababu hawana imani. Yaani kuamini tu ya kuwa hii shida yangu nakabidhi kwa Mungu, Mungu ataniwezesha. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana abariki sana. Mwaminio ni mtu mwenye anaamini. Yaani anategemea Mungu tu. Bwana abariki sana. Anaamini kwa Mungu tu. Haamini kwa kitu chochote.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Inatakana uamini kwa Mungu.
Amen.
Ya kuwa yote mimi naweka kwa Mungu tu. Namtwika mizigo yangu naye ananibebea. Bwana abariki sana. Yaani unamtwika mizigo. Bwana abariki sana. Shida zako unakabidhi kwa Mungu. Unakabidhi kwa Mungu. Mwaminio ukabidhi shida zake zote kwa Mungu. Bwana abariki sana. Ndio maana tunaitwa waaminio, tunaamini. Bwana abariki sana. Mwaminio anatakana aamini kwa Mungu vitu zake zote 100%. Ya kuwa Mungu ndiye anamshughulikia. Bwana abariki sana. Unaamini kwa Mungu shughuli zako zote 100% ili upendeze Mungu, ili ufurahishe Mungu, inatakana uamini kwa Mungu 100%. Bwana abariki sana. Huwa tunabatiza watu wengi lakini hawajui waliamini nini. Bwana abariki sana.
Katika mzunguko huu wa safari hii, ni safari ngumu, kuna milima na mabonde, kuna majaribu, kuna vizuizi na vikwazo mingi sana, lakini inatakana muamini amini tu kwa Mungu. Inatakana atumii, haitakani atumii macho ya nje, inatakana atumie, atembee kwa imani tu. Bwana abariki sana. Yaani utembee kwa imani ukijua ya kuwa situmii macho. Bwana abariki sana. Ukitaka kushinda dunia hii ya kizazi hiki, ukitaka kushinda kwa ulimwengu huu, hasa kwanza kwenda mbinguni, kutakuwa na vizuizi vingi sana. Usipotumia imani utaanguka. Bwana abariki sana.
Amen.
Kutakuwa na vizuizi hata katika maneno.
Amen.
Utaambiwa maneno.
Amen.
Nasema imani, kutumia imani ifanye kazi. Bwana abariki sana. Kulifika pahali usiku, nasema maneno ya imani. Usiku sio muda mrefu, ilikuwa mwaka jana usiku, tukaamuka asubuhi, kuku zote karibu 60 zimeenda. Kasema hai, limebaki moja mwenye ilikuwa imehepa, imelala kwa nyumba nyingine ambayo hatujaweka mlango na madirisha. Sasa hiyo ndio ilibaki na vifaranga vidogo. Nasema kutumia imani. Kukafika wakati tena hiyo, baada ya hiyo wiki tu, hiyo kuku tukasikia saa 10 na saa 9 inalia kutoka nje. Nikaona mtu ndio yule anaenda na kuku. Nikapata ile kichiki ambayo ilikuwa mzito, siwezi kuibeba mchana, lakini nikaibeba nikakimbia nayo, ikanishinda, nikatupa hapo. Najaribu kufuata yule mtu akaenda naye. Nasema mke wangu hivi zimeenda. Imeenda. Angalia vitoto vyametupa tupa vitoto. Tukakuja tukachukua vitoto, tukasema mke wangu piga magoti. Tukapiga magoti na yeye. Ah, Mungu, Mungu, hizi kuku lazima tu Mungu funua penye zimeenda, funua, hawezi funua, funua. Tukalia tukalia mpaka asubuhi. Tukasema twende tupumzike kidogo ndio twende shughuli. Tukapumzika kidogo. Kaambia mke wangu tutangaze, wiki haipiti. Huyo mtu wiki haipiti.
Amen.
Wiki haipiti. Imani, wiki haipiti. Bwana abariki sana. Wiki haipiti. Tukatangaza kwa kijiji, wiki haipiti. Sokoni, wiki haipiti. Wiki haipiti. Sema tuko na imani, lazima hawa watu waonekane tu. Wiki haiwezi pita. Sio kwa wachawi, hapana. Bwana abariki sana. Maneno ya imani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, jamaa wamepatikana. Wameshikwa, wamepelekwa kulinda na kuku, wameshikwa. Bwana abariki sana. Lakini walishikwa kwingine. Akasema fulani ndiye amesababisha, fulani mimi, fulani ndiye amesababisha, ameshikwa. Hiyo ni nini? Wakakaa huko mwezi wa kwanza, wa pili, ikaonekana wanataka kukufa. Wazazi wao wakaona hapana, tunajua wewe ndio ulisababisha, tusamee, samee watoto wetu, tusamee, tusamee, hatuna cha kukupa, tumekuja kwako kwa nyumba yako, tusamee. Bwana abariki sana. Kasema nimewasamee, mwende mtoe watoto. Hiyo wiki wakakuja na watoto. Bwana abariki sana. Akasema mwache wizi, mtakufa. Nikakalisha watoto nikawaambia mtakufa. Tangu hiyo siku wizi wa kuku ikanyamazia hapo kwa kijiji. Bwana abariki sana. Nasema maneno ya imani.
Amen.
Lakini usipotumia imani zimeibiwa. Lakini Nyasaye mwene numanyire ni wamberesia. Khandi Mungu ndiye anajua, yeye ndiye alinipatia. Siku moja tena atanipatia zingine. Bwana abariki sana.
Amen.
Nazungumza maneno ya imani.
Amen.
Mwaminio hutembea kwa imani. Bwana abariki sana. Mwaminio hatumii macho ya nje. Mwaminio haogopi vitisho.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Mwaminio anakuwa na ujasiri kabisa.
Amen.
Mwaminio anaongea kwa ujasiri.
Amen.
Bwana abariki sana. Akijua, akiamini ya kuwa kuna mtu nyuma yake mwenye ako na mamlaka. Yaani kulindi mtu nyuma, kuna mtu nyuma mwenye ako na mamlaka, mwenye mwanadamu hawezi nitisha ama serikali hawezi nitisha. Bwana abariki sana. Mwaminio atakana awe hivyo. Mwaminio atakana hawezi ogopa waganga. Bwana abariki sana. Haogopi vitu za dunia hii. Bwana abariki sana. Anaogopa tu Mungu. Bwana abariki sana. Kitambo Mungu akutengeneze ufike kwa mfuto wa tatu uongee maneno ikitendeka, inatakana uwe umejiandaa, umetengenezwa kabisa na unakuwa na imani timilifu kabisa. Yaani imani ndio itazungumzanga maneno ikifanyika. Bwana abariki sana. Imani yako ndio itazungumzanga maneno ikifanyika. Yaani ukiwa na hofu hauwezi zungumza maneno ikifanyika. Bwana abariki sana. Ukiwa na imani timilifu haipingwi, haipingwi na ule mwovu, haizuiliwi kabisa. Bwana abariki sana. Unajua wakati wa Elia kufunga mvua alikuwa na imani tu, imani timilifu kabisa, akazungumza akafunga mvua kwa nchi. Bwana abariki sana. Nazungumza juu ya imani. Kwa hiyo imani ya kushushwa chini, imani yenye imeshuka chini ilizuia wana wa Israeli kuingia. Ni shida kabisa katika nyakati za mwisho, maana jinsi ilivyokuwa wana wa Israeli wakitembea katika mwili, leo hii tunatembea katika rohoni. Tunajua wale mababu zetu ni nini ambayo kiliwazuia imani. Sasa inatakana mimi nitumie imani kabisa kabisa ya kuingia mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Bwana abariki sana. Nitumie imani kabisa kabisa, nisitumie macho. Bwana abariki sana.
Amen.
Unatumia imani ya kuamini kabisa kabisa, maana hiyo ndio ililetea watoto baba zetu shida. Leo hii mimi sitaletewa shida. Bwana abariki sana. Nilikuwa nikiongea na ndugu mwingine, sema Mungu alifanya muujiza huu, akasema ah, kweli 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 alifanya. Alifanya namna gani sasa? Eh? Yaani yaamini. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Inatakana uamini kwa yote. Bwana abariki sana. Kuna watu ambao wanaamini, tena kuna wengine wanapenda kuamini. Yaani hakuna mtu mwenye hapendi kuamini. Bwana abariki sana. Hakuna mtu mwenye hapendi kwenda mbinguni. Akasema, kuna mtu mwenye anataka kwenda kuzimu hapa? Hakuna. Bwana abariki sana. Lakini kupokea huyo imani, kupokea huyo Mungu ndio shida. Bwana abariki sana. Leo hii kuna gari hapo nje. Kuna mtu mwenye hapendi gari? Kila mtu anapenda gari. Lakini mwenye ako nayo ni mmoja. Bwana abariki sana. Kuna mtu mwenye hapendi kuamini? Hakuna. Lakini labda Mungu akiangalia hapa, labda mwenye ako na imani ni wawili watatu ama 10. Bwana abariki sana. Imani huleta matokeo, hujibu majibu. Bwana abariki sana. Imani hujibu majibu yako. Imani yako hujibu majibu yako. Bwana abariki sana. Inategemea uliamini kwa nini, lakini ukiamini kwa Mungu, imani yako hujibu majibu. Bwana abariki sana. Shida ya watu wengi sana wanakosa imani. Niliomba na dada mwingine akasema, tukaomba naye, tukaomba naye, tukaomba naye, na naomba akiniangalia. Akasema, dada, jipe imani. Umeleta hapa mtoto kipofu na wewe hauna imani.
Nikamwambia jipe imani, nikamwambia mtoto jipe imani wewe. Wewe jipe imani wewe. Jipe imani. Nikamwambia sasa ukigeuka wewe utarudi nyumbani. Utaniachia mtoto. Sema hata imani yako haiko kwa Mungu. Bwana abariki sana.
Amen.
Watu hutumia imani kwa njia gani? Wengine ukimwambia yeye amini kwa Mungu na anazidi kufunika macho kabisa na kaza macho. Anasema nimeamini. Anasema, sio hiyo. Bwana abariki sana.
Amen.
Sio kwa kufunika macho kukaza kabisa, hapana. Nataka na moyo uamini ya kuwa Mungu huyu atanisaidia. Hai, Mungu yuko na atanipigania, na ataniwezesha, na atanishindia. Bwana abariki sana.
Amina.